Somo letu lina ujumbe wa kichwa kinachoitwa unyenyekevu. Kwa sababu tumeshafanya maombi na tumeshasali kwa ajili ya neno na kwa ajili ya muda na ratiba zilizoko mbele yetu, tutaendelea. Amen. Tutasoma maneno ya Mungu kutoka kwa Mtume Paulo kwa kitabu cha Wafilipi mlango wa pili, Wafilipi 2, tutaanzia ule mstari wa pili hadi wa 11. Wafilipi 2 mstari wa pili hadi wa 11. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Wafilipi 2 mstari wa pili. Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen. Tukiwa tunaongozwa na kifungu hicho cha maandiko kutoka kitabu cha Filipi, na somo letu tumelipa kichwa cha habari kinachosema unyenyekevu. Basi tutaenda kuelezea tufahamu ni nini maana ya unyenyekevu. Amen. Nimetoa maana mbili za unyenyekevu, na imani tutakavyojifunza tutafahamu ni nini maana ya unyenyekevu. Huenda huwa tunasikia, tunasoma, tunasema huwa mnyenyekevu au fulani mnyenyekevu, lakini pengine hatujajua kwa kina unyenyekevu upoje, na pengine tunaweza tukawa tunafanya unyenyekevu, pengine tukawa hatufanyi, au pengine tunafanya hatufanyi kwa kiwango ambacho kile Mungu anachokitaka. Amen. Hasa sisi kwa Wakristo unaweza kawa ni mnyenyekevu lakini haufikii kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu anataka. Amen. Sasa nini maana ya unyenyekevu? Unyenyekevu ni hali ya kuudhibiti moyo wako usitawaliwe na kiburi, majivuno wala dharau kwa mtu wa aina yoyote ile. Hiyo ni maana ya kwanza ya unyenyekevu. Ni ile hali ya mtu ya kuudhibiti moyo wake ili usitawaliwe na kiburi, majivuno wala dharau kwa mtu wa aina yoyote ile. Mtu yoyote yule akishakuwa na ule uwezo wa kudhibiti moyo wake, usioneshe dharau, usioneshe kujiinua, usioneshe kujikweza, usiwe na majivuno ndani yako, tunasema ni unyenyekevu. Ukishafikia hicho kiwango, una unyenyekevu. Amen. Maana nyingine ya unyenyekevu ni ile hali ya mtu kujishusha licha ya hadhi yake, haki au kiwango alicho nacho. Nitarudia maana nyingine ya unyenyekevu. Zipo maana nyingi, lakini tutaangalia hizi mbili na Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha kwamba unyenyekevu ni ile hali ya mtu kujishusha licha ya kujali hadhi yake, haki yake au kiwango alicho nacho. Na kielelezo kikubwa hapa tunachokitazamia kukipa mfano ni Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mtu yeyote yule awe na cheo, awe na hadhi gani, au awe na kiwango gani, akaweza kujishusha, akajinyenyekeza, akatii, hiyo hali tunaita ndo unyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu haijalishi huyu mtu ana cheo gani, Kama tulivyoona kwa Yesu, tulivyosoma maandiko hapa tutaelezea. Unyenyekevu haujalishi hiki kitu kina kiwango gani. Unyenyekevu haujalishi huyu mtu ana haki gani. Unyenyekevu haujalishi huyu mtu ana heshima gani. Pia unyenyekevu haujalishi huyu mtu ana cheo gani. Ukiwa navyo vyote hivyo, lazima moyo wako uwe na ile hali ya kuweza kujishusha. Amen. Kwenye hii maana ya pili tumesema tutaangalia mfano wa kwanza, tutaangalia wa Yesu. Upo na mfano mwingine wa Paulo, lakini tutaangalia kielelezo cha kwanza ambaye ni Yesu Kristo. Tunaona Yesu Kristo alikuwa na heshima. Amen. Yesu Kristo tunavyofahamu kwamba ndiye Mungu, na tunafahamu kwamba pasipo yeye hatutoweza kuingia mbinguni. Watu wote tunaingia mbinguni kulipitia jina la Yesu Kristo. Tumwamini Yesu, tuyafanye yale ambayo ametuagiza, tuwe na imani, yani tuwe na imani, tuamini yale aliyofanya na tuweze kuyatenda. Ndio tunaweza tukaurithi ule ufalme wa mbinguni. Amen. Lakini huyu huyu Yesu alikuwa na utukufu. Huyu Yesu alikuwa ni mkuu, lakini aliweza kujinyenyekesha. Amen.